Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Kuna mtu kaota ndoto katuma kasema hivi kwamba leo niliota kwenye ndoto ndege ilianguka kwenye mtaro, maana yake ni nini? Na sijui iliumiza mtu juu ili ilikuwa ndani ya mtaro, sikujua, na hapo palikuwa na gari zinapita. Tafadhali Apostle nielekeze. Ndege siku zote huwa ni ishara ya hatima ya maisha ya mtu, hatima, mwelekeo, safari ya maisha yako. Kuanguka kwenye mtaro ina maana ni ishara ya kupoteza mwelekeo, kushuka chini, kukosa mwelekeo, lakini kupata hasara, kukosa nguvu, kukosa mwelekeo, kukosa kusonga mbele, ina maana na kupata hasara. Ina maana kwamba kwa chochote kile unachokuwa unakifanya kwenye maisha kimekuwa hakifiki mbali. Kila unapojaribu kupaa unarudi chini, kila unapojaribu kuinuka unarudi chini, kila unachojaribu kufanya, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, umekuwa ni mtu ambaye una drop, au Mungu anakuonya na anakuambia kwamba kile unachotaka kukifanya, jambo unalotaka kulifanya kwamba linaweza lisifanikiwe. Kwa Mungu anahitaji uwe makini na maamuzi yako, uwe makini na hatua za maisha yako, uwe na makini na kile unachokifanya, kwani adui siku zote amekuwa yuko mstari wa mbele kuharibu kila kitu chako ambacho umekuwa umekianzisha. Iwe ni kwenye safari ya kumtumikia Mungu, umekuwa ni mtu unarudi chini. Iwe ni kwenye safari ya kumwabudu Mungu, unakuwa hauna ule moto unaoweza kukufanya uzidi kufika mbali na kuwa nyota zaidi. Lakini magari kupita ina maana pia ni ishara ya hatima za watu wengine wengine zinazoendelea. Ina maana unarudi chini na unafata hizi level za chini, na wakati Mungu amekuonesha wewe ni mtu wa kufika viwango vingine, viwango vya kimataifa. Kujichunguze, angalia unafanya nini, unaishi maisha gani? Je, yanampendeza Mungu? Je, kile unachokifanya ndo hicho hicho kusudi la maisha yako? Kumbuka, inaonyesha kwamba Mungu amekuumba kuja kuwa mbali na kufika mbali. Kwa kile unachokifanya ambacho si ni kidogo, ina maana ni level ya chini. Kama unafanya unashuka, ina maana Mungu anaonesha ungeweza kufika mbali, lakini kuna vitu vinakukwamisha. Kuchunguza kama ni tabia, kama ni hali unayopitia, mazingira uliomo, au vitu unavyovifanya ambavyo havikufanyi uinuke na kufika mbali na kuwa nyota hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.